Itukuzwe damu ya Kristo. Leo ni Jumatano ya juma la 28 mwaka B wa Kanisa. Injili ya leo inapatikana katika Injili ya Luka sura ya 11 aya ya 42 mpaka 46. Bwana wetu Yesu Kristo anaendelea na mashutumu juu ya viongozi wa dini ambao walitumia nafasi zao na uelewa wao wa maandiko matakatifu kuwapotosha watu. Leo anasema ole juu ya walimu wa sheria na waandishi na Mafarisayo, jinsi ambavyo wanawalemea watu kwa sheria ngumu na tafsiri ngumu kwa jamii ambazo hata wao wenyewe hawawezi kushika wala kufuata sheria hizo. Ndugu zangu, leo ningependa tusiwatazame hawa wanasheria, tusitazame hawa viongozi wa dini jinsi ambavyo wamepotoka, bali ninawalika tutazame ule ujasiri wa Kristo wa kukemea viongozi hawa wakubwa kwa maovu yao, ya kukemea hawa viongozi wakubwa kwa upotofu wao. Ni nafasi yetu sisi Wakristo wa Katoliki ambao ni wabatizwa, na kwa bahati nzuri wengine tumepata sakramenti ya kipaimara, tukafanyika kuwa askari imara wa Bwana wetu Yesu Kristo, kufungua vinywa vyetu na kukemea juu ya maovu na upotovu wa ulimwengu. Ni wengi wanaangamia na kupotea kwa sababu ya kukosa maarifa, kwa sababu ya kukosa uelewa sahihi wa maandiko matakatifu, kwa sababu ya kukosa uelewa sahihi wa imani yetu. Wanajikuta wakitangatanga, wanajikuta wakipotoshwa, wengine wakiingia katika mateso makali. Ninawalika siku ya leo tumuige Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ndiye mwalimu wetu. Tuweze kuvaa ule ujasiri wa Kikristo, tuweze kufungua vinywa vyetu na kutamka ole kwa wale ambao wanaopoteza ulimwengu, tena kwa kutambua kabisa, kwa kutumia uwezo wao wa kimaarifa, uwezo wao wa uelewa juu ya maandiko matakatifu, na kuwa mizigo na kuwa njia ya upotovu kwa wengine. Ili kuweza kufanya hayo, tunahitaji pia msaada wa Roho Mtakatifu. Tumwombe Roho Mtakatifu afungue kwanza sisi dhamiri zetu, tuweze kuwa na dhamiri hai zinazoogopa yale yote ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu, ili kupitia hayo yaliyo matendo mema ndani mwetu tuweze kuwa sasa sababu ya wengine kujifunza, tuweze kuwa na ujasiri na uimara wa kusimama kukemea maovu katika jamii yetu, katika kanisa letu na wale wote ambao wanapotea kwa sababu ya wachache wenye uelewa, kwa sababu ya wachache walioamua kwa nia moja kupoteza jamii yetu. Ninawalika siku ya leo tusali kwa ajili ya wale ambao bado hawajaelewa imani, wale ambao bado hawajaelewa maandiko matakatifu. Mungu Roho Mtakatifu akawaangazie. Mungu Roho Mtakatifu akainue watu ambao wataenda kuwa msaada, wataenda kuwaongoza ili wamtambue Kristo ambaye mwenyewe anasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Itukuzwe damu ya Kristo milele. Amina. Baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na ya Mwana na ya Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.